Mambo yanakuja wakati mwingine tofauti na namna zetu. Utakumbuka mwanzoni wakati nazidi kuweka msingi wa masomo nikasema haya maisha ni kama vile soda unavyoiona imejaa mpaka juu. Sasa kale kanafasi kale ni kwa ajili ya mambo ya kutanuka na kufanya nini? Acha kanafasi kwa ajili ya kupitia kukatishwa tamaa. Acha nafasi kwa ajili ya lolote baya liweze kukutokea, kwa sababu wote tunapitia mambo mbalimbali. Kwa hiyo kale kanafasi katakusaidia. Lazima ukubali mabadiliko. Mabadiliko yanatokea katika namna ambayo wewe hujajiandaa. Hii ni dhana ya msingi na watu wote na waalika muweze kuibeba katika namna hii. Mpenzi unaonisikiliza, ibebe katika mazingira kama hayo. Acha nafasi kukabiliana na lolote ambalo litatokea katika maisha yako. Acha nafasi kukubali chochote kibadilike. Na nyinyi mnajua, uliwahi kusoma ukajifunza, katika mabadiliko yoyote yanayoendelea, Mungu bado ni mtawala. Katika yote ambayo unapitia, Mungu anajua unapitia. Katika yote ambayo ni lazima yakupate, kwanza kashaamua lazima itakupata. Kwa hiyo yeye bado anatushikilia. Katika mabadiliko unayopitia lazima ukubali kwamba okay, hata hili limetokea, lakini najua Mungu naye yupo pamoja na mimi kunisaidia kubeba hichi kitu ambacho mimi nakipitia.